Dhidi ya Biashara Mara kwenye kombe la Azam Federation, mechi itakayopigwa kuanzia saa 1 kamili jioni pale Benjamin Mkapa Stadium. Maandalizi kwa upande wetu yamekwenda vizuri na yanaendelea vizuri so far. Muda huu wakati nazungumza nanyi, kikosi kipo mazoezini pale Avic Town kikiwa na ari kubwa ya kuwapa matokeo mazuri washabiki, wanachama pamoja na wapenzi wa klabu hii kubwa zaidi Afrika Mashariki, Young Africans. Wanajua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Biashara ni timu nzuri na wana kikosi imara, na kwa vyovyote vile watakuwa wamejiandaa na kujipanga kuwapa matokeo nao washabiki wao. Lakini kwa upande wetu Young Africans tunaamini licha ya kuchezea katika dimba tulilozoea la Benjamin Mkapa, lakini pia ubora wa kikosi chetu, tunaamini kesho insha Allah tutapata matokeo mazuri na kuwapa furaha wanayanga. Kwa upande wa kikosi, kwa mujibu wa maelezo ya technical bench, tuna wachezaji ambao tutawakosa hiyo kesho. Kwanza Jumaa Shaban ambaye anamaliza adhabu yake ya michezo mitatu aliyosimamishwa na mamlaka za mpira, lakini pia Dickson Job ambaye naye anaanza kutumikia adhabu ya kutocheza mechi tatu mfululizo ikiwemo mchezo wa kesho dhidi ya Biashara. Lakini pia tutawakosa wachezaji watatu ambao ni majeruhi, Yasin Mustafa, Bryson David pamoja na Nkane Dennis ambao wana majeraha walioyapata katika michezo iliyopita. Lakini pia mchezaji Abubakar Salum au Salum Abubakar Showboy, tunaangalia kwa mujibu wa maelezo ya technical bench hali yake baada ya mazoezi ya jioni ya leo, kama ataweza kutumikia kikosi kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu jana kidogo alipata mstuko katika sehemu ya mwili wake. Haikuwa jeraha kubwa sana, lakini leo mazoezi ya jioni atatrain na baadaye madaktari pamoja na makocha wataamua kutegemea hali atakayoamka nayo hiyo kesho Jumanne, siku ya mchezo. Pamoja na kukosa wachezaji kadhaa kwenye mchezo wa kesho, bado mwalimu anaamini timu yake ina uwezo wa kupata matokeo, anaamini timu yake inao ubora wa kushinda mchezo wa kesho, anaamini timu yake ina uwezo sio tu kushinda na kupata matokeo, bali kuwapa na furaha ya mchezo mzuri utakaowaridhisha wafuasi na washabiki wa Yanga watakaokuwa pale uwanja wa Mkapa pamoja na watakaokuwa majumbani ambao wataangalia kupitia television zao. Pamoja na hayo, ningependa nitumie fursa hii pia kuwaomba, narudia, ningependa pia nitumie fursa hii kuwaomba, kuwasihi, kuwanasihi, kuwarai, lakini pia kuwataka wawe na utulivu mkubwa wa washabiki wa Yanga pale ambapo wanapoona mshabiki wa klabu nyingine au aliyevaa jezi ya timu nyingine. Na kwa hili niombe kabisa, sio tu kutombughudhi, lakini kumwacha astarehe, aangalie mpira. Nimearifiwa na nimeona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tukio la jana ambalo bila shaka yoyote kama uongozi wa Yanga unalilaani na unalikemea, lakini Yanga tuna ustaarabu wetu, Yanga tuna utamaduni wetu, Yanga tuna utaratibu wetu. Hata kama ikikuuma namna gani, kisasi kwenye mchezo wa mpira si haki hata kidogo. Kisasi si jambo la kwenye mpira, kisasi ni jambo la kwenye uadui na kwenye vita. Sisi tunaamini Yanga hatuna uadui na timu yoyote, wala hatuna vita na timu yoyote. Hivyo ningewasihi sana washabiki wetu, narudia na kuwaomba kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Yanga, kwa niaba ya wadhamini wetu GSM, Kwa niaba ya wanachama wa klabu ya Yanga, kwa niaba ya wachezaji na benchi la ufundi, chonde chonde, asiguswe mtu hata kwa bahati mbaya kwenye mchezo, sio tu wa kesho, kwenye michezo yote inayohusisha Yanga. Mpira ni furaha, mpira ni amani, mpira ni upendo, mpira ni jambo linalounganisha udugu baina ya watu na watu. Miongoni katika familia zetu kuna watu wanapenda klabu hii, kuna watu wanapenda klabu hii. Utakapomdhuru mfuasi wa klabu nyingine, unadhuru sehemu ya mtu aliyekuwemo katika familia yako. Hata ikikuchoma vipi, hata kama umeathirika vipi na tukio la jana, naomba ipe nguvu, weka Yanga yako mbele. Ipe nguvu, weka Yanga yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu na uache kisasi kifanywe na wanaohusika. Sisi tuendeleze football yetu, tuendeleze furaha yetu, tusilipe. Kisasi cha mpira hakifai. Na wasihi sana na kwa masikitiko makubwa sana jambo hili pamoja na kwamba limetukwaza, halipaswi kulipizwa kisasi. Itakayoathirika ni Young Africans, watakaoathirika ni viongozi wa club, watakaoathirika ni wadhamini, watakaoathirika ni wachezaji na benchi la ufundi. Mnafahamu nini kitatokea iwapo mtafanya tukio hilo. Adhabu itakuwa kubwa kwa upande wa club, na tutaendelea kulipa faini zisizokuwa na ukomo ambazo tungeweza kuziepuka kwa kutokulipa kisasi. Na wasihi tena, nawaomba sana, katika hali ya kujishusha zaidi, narudia, niko chini ya miguu yenu, msilipe kisasi. Kisasi chetu kiwe kushinda mataji, kisasi chetu kiwe kupambania ubingwa, kisasi chetu kiwe kuwafunga Biashara mara na nyinyi kupata furaha. Hakuna haja ya kulipa kisasi. Yanga ni klabu kubwa sana, wenzetu bado wadogo, na ndio maana wanajitumua kila wakati kwa kujiita wakubwa wakubwa. Mkubwa huwasemi, yaani mkubwa huna sababu ya kusema mimi mkubwa, mimi mkubwa, mimi mkubwa. Katika familia mkizaliwa watoto watatu wanne, yule mkubwa humsikii kusema mimi mkubwa kuliko wote nyie, mimi mkubwa kuliko nyie wote. Automatically wote wanajua yeye ni mkubwa. Ni sawa na vile mtu akiwa tajiri, wala hataji kusema mimi tajiri sana, au kuandikwa kwenye vyombo vya habari mimi ndio tajiri namba moja duniani. Matajiri wanajulikana na sio waomba Mungu tunajulikana. Kwa hiyo ni wasihi sana, epukeni visasi. Mpira ni mchezo wa kiungwana, waacheni wafanye visasi, waacheni wafanye hilo jambo. Mamlaka zipo, zitachukua hatua, na wala msikwazike na taarifa yao iliyojaa umimi na ubinafsi na ujinga. Jengeni timu yenu, shangilieni timu yenu, njooni uwanjani bila kuangalia kilichoandikwa wala kilichotokea wala kilichosemwa. Nawasihi sana, nawaomba sana, na nimesisitiza sana hili jambo. Naamini wanayanga mnatupa heshima kubwa viongozi wenu. Naamini wanayanga mnatusikiliza sana viongozi wenu. Naamini washabiki wa Yanga ni wastaarabu sana. Siamini kwamba hili jambo litatokea, na tutakuwa wote pale uwanjani kuhakikisha amani inatawala katika mchezo wa kesho na furaha ya ushindi inapatikana insha Allah. Niwatakie siku njema wapendanao, lakini pia niwaombe radhi kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine wameathirika na mchezo wa jana, wamepigwa, wamebughudhiwa. Basi kwa niaba ya Young Africans tunaomba radhi na tunawapa pole sana. Kila la kheri inshallah. Mwenyezi Mungu maumivu yenu atayaponya kwa furaha mtakaopata kesho, na mwisho wa msimu huu ndio ambapo mtalipa kisasi kwa kushangilia sana na kufurahia sana, sio kwa kumpiga binadamu mwenzio pasi na sababu yoyote. Asalamu alaikum. Naitwa Haji Manara kutoka Young Africans Sports Club.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.